Itukuzwe damu ya Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kusikiliza ujumbe wa Mtakatifu Gaspari siku ya leo, ikiwa ni tarehe 1 Septemba, unaosema: hapa tupo jumuiya ya watu 25, hawa vijana waliopadirishwa hivi karibuni, wengine mashemasi na wengine mafrateli, wote hawa wananifurahisha. Nafikiri kupanda hizi mbegu ni kitu kinachochangia utukufu mkubwa wa Mungu. Ni kitu kizuri kuliko chochote kile ambacho ningeweza kufanya katika kila mojawapo ya nyumba zetu, labda kwa misheni moja au nyingine. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, leo Mtakatifu Gaspari katika ujumbe anatukumbusha kuhusu maisha ya jumuiya, anapoanza kutukumbusha idadi ya watu wa aina mbalimbali anaoishi nao. Anatukumbusha kuhusu maisha yapasayo kuishi hasa katika utume wetu na maisha yetu. Ni katika maisha haya ya kujaliana na kufungamanishwa na kifungo cha upendo kwa kujaliana na kuhudumiana kama ndugu kwa kila jambo tunalofanya kama jumuiya. Mtakatifu Gaspari katika ujumbe huu anatukumbusha kwamba ili tuweze kupata furaha ya kweli ni lazima tutengeneze uhusiano imara kwetu sisi na watu wanaotuzunguka kama ishara ya imani yetu na ufuasi wetu kwa Kristo, tukiangaziwa na taswira ya upendo wa Mungu usio na mipaka wala ubaguzi. Papa Yohane Paulo wa Pili katika barua zake alisema, Papa Yohane Paulo wa Pili katika barua yake alisema, maisha ya jumuiya hivyo basi ni ishara maalum mbele ya kanisa na jamii ya ule uhusiano unaotokana na mwito mmoja na tamaa ya pamoja, licha ya tofauti za rangi na asili, lugha na tamaduni, ya kuitikia kwa utii mwito huo. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mtakatifu Gaspari mwenye kujawa na moyo wa umisionari kwa kazi kubwa ya kuziokoa roho zilizo hatarini kwa kuacha imani zao, anaanza utume huo kwa kuwafanya watu wamrudie Mungu wetu na kuacha imani potofu na matendo yote maovu. Katika shauku hiyo hiyo ya utume kwa kutamani watu wote wamrudie Mungu, Mtakatifu Gaspari anatamani watu wote waitikie upendo wa Mungu kwa kufanywa kwa ukamilifu kazi walioitiwa na Mungu wakiwa hapa duniani. Anaona umuhimu wa kupalilia mbegu ya utume iliyoanzishwa na Yesu mwenyewe kwa ujio wake duniani kutuokoa sisi na dhambi zetu. Baada ya kukamilisha kazi ya ukombozi, anakabidhi kanisa kwa mitume kwa kuwapa mamlaka kama wafuasi wa kwanza wa Kristo. Mtakatifu Gaspari akiitikia upendo huo wa Mungu, anakuwa kama divai kwa watu wote wanaomtafuta Mungu na kutafuta kutimiza mapenzi ya Mungu kupitia wito aliyotuitia. Ni kupitia kuitikia wito huo na kupanda mbegu ya utume kupitia wale waliotutangulia, tutapata watu wengi wenye mwitikio wa imani na kumpa Mungu utukufu kwa kazi njema ya Mungu tunayoifanya. Tukumbuke kwamba wito ni udhihirisho wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Ni mwaliko kwetu kuishi kama Kristo alivyoishi. Ni wito wa kubeba msalaba yetu na kumfuata. Kama vile Mtakatifu Gaspari alivyokuwa na shauku kubwa ya kuwafanya watu wote waitikie wito wa Mungu, tukifuata Yesu Kristo aliyetumia muda mwingi kukaa na wanafunzi wake kuwaelekeza namna iliyo njema ya kuishi kama impasavyo Mungu, nasi pia kwa mfano huo tunapaswa kuwa na muda mrefu wa kutafakari kabla ya kuitikia wito tulioitiwa na Mungu kupitia wote waliopangwa kutuongoza na kupalilia mbegu njema iliyopo ndani mwetu. Mpendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, Mtakatifu Gaspari anapotuambia Ni kitu kizuri kuliko chochote kile ambacho ningeweza kufanya katika kila mojawapo ya nyumba zetu. Anatukumbusha umuhimu wa kupanda mbegu ya utume na umisionari kwa wote waliojitoa kumtumikia Mungu. Anatukumbusha kupanda mbegu njema ya utume kwa watu wengine baada ya kutambua mahitaji ya watu tunaoishi nao, hasa kwenye jumuiya. Shauku yake kubwa ilikuwa ni kuwafanya watu wote wamtumikie kwa ukamilifu. Nasi pia kupitia ujumbe huu tunahimizwa kuwa wajumbe wa mbegu njema kwa familia, jumuiya au taasisi tunapofanyia kazi. Tukiangazwa na mfano wa Kristo mwenyewe katika mafundisho yake aliyetaka tufanye bidii kupanda mbegu zilizo njema kwetu na wale wanaotuzunguka, kama Yesu anavyotoa mfano wa mpanzi katika Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 9 ikisema: Sikilizeni, tazama mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakajaa ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota kwa kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea, ikaisonga, isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, mmoja 60, mmoja 100. Akasema, aliye na masikio na asikie. Mtakatifu Gaspari, kwa kufuata mfano huu wa Yesu, anatamani kuwa na wanashirika wenye kuzaa matunda kwa kupandwa mbegu njema mioyoni mwao. Ni kwa njia hiyo maisha ya furaha yanaweza patikana. Nasi pia katika familia na jumuiya tunamoishi, tutafute sana kupanda mbegu njema zenye kuzaa matunda na kupinga kila aina ya mbegu yenye kupinga mpango wa Mungu na kufanya watu waufikie utukufu wa Mungu. Pendwa mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tukifahamu kwamba kila mmoja anayo maono na ndoto juu ya maisha yetu, ujumbe huu wa Mtakatifu Gaspari unatuhimiza kutafuta kufikia ndoto zetu tulizo nazo kwa bidii na haraka zaidi, kama yeye alivyotamani kupanda mbegu ya upendo wa Mungu kwa wanadamu kupitia utume wake alioufanya, akiwa na shauku hiyo hiyo ya kueneza mbegu njema ya utume. Akiwa na shauku hiyo hiyo ya kueneza mbegu njema ya utume wake, alimwandikia barua Sister Giuseppa Pitori akisema, laiti ningekuwa na ndimi 1000 ili kuvutia kila moyo kwa damu ya Kristo. Nami natamani sana kwamba roho yangu iendelee kupenya zaidi nayo. Hivyo, kupitia ujumbe wa Mtakatifu Gaspari leo, tutafute kutimiza mapenzi ya Mungu kwa shauku kubwa kupitia kazi mbalimbali zinazompendeza yeye, hasa kuwafanya watu wote wamjue Mungu na wamtumikie kwa mafundisho mema. Ni mwaliko hasa kwa wote waliokabidhiwa kundi la kulichunga kutafuta haki na usawa katika malezi wanayotoa, hasa tukiongozwa na mfano wa Injili, kuwafanya watu wote wawe mbegu bora yenye kuzaa matunda kwenye udongo wenye rutuba. Tuongeze nguvu zaidi kuwafikia watu wengi kwa kuwaongoza katika njia hiyo njema na kufikia ufalme wa mbinguni. Itukuzwe damu ya Kristo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Adesius Fabian Tushabe wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu.